Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Sports Jamvi, ambapo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata zile habari za kimichezo, wakati huo pia uchambuzi wa kina na mambo mengi sana yanayotokea kimichezo. Langu jina naitwa Stanislaus wa Kivumbi, unaweza kaniita midfield kisheti namba 8, jezi ya juu pale kabisa. Niko na Mpoto JR. Tukihakikisha kwamba tunakupa zile habari za kiburudani kimichezo ambazo tunajua kabisa hivi sasa lockdown zote zinaisha sasa.
Zinaisha, yes.
Ndugu yangu, nawe ulikuwa lockdown ni nimako kwa onekani kidogo. Habari ya siku lakini.
Salama, nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Kimichezo tusharudi uwanjani nadhani.
Yes.
Haya. Mpoto, tumeona sasa hivi michezo mingi inarejea, pengine na vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika sasa hivi ndani na nje ya Tanzania. Pengine kabla ya kuanza kile ambacho tunacho, unahisi watu walikuwa wanasubiria vipi hii burudani kimichezo zaidi?
Of course kwamba ukiangalia kiujumla kwamba ni kumekuwa na kama na kitu kizuri kwa maana ya michezo. Michezo imekuwa ni sehemu ya mjumuiko kwa maana ya watu wengi huwa wanahusika, wanaenda katika michezo hiyo. Lakini pia ukiangalia michezo imekuwa ni sehemu mojawapo ya ajira kwa baadhi ya vijana wengi nchini Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Kwa maana hiyo kwamba ni kitu kizuri, ni jambo zuri ambalo linarejea hivi karibuni. Kwa maana hiyo kwamba itakuwa ni kitu kizuri kwa upande wetu, lakini pia na kwa upande wa dunia kwa ujumla, kwa sababu kumekuwa na taarifa ambazo zinaenea kwamba gonjwa la corona limezidi kupungua. Kwa hiyo basi kitu kizuri.
Linapungua. Okay. Haya, tukianza moja kwa moja mtazamaji wa Jamvi Online TV, tuanze sasa na habari kubwa ambayo imetikisa leo. Jana ilikuwa ni ile ya
Mo Dewji.
Mo Dewji ambaye ni tuseme bosi wa Simba.
Yes.
Aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, na nikusomee kidogo mtazamaji kile alichoandika Mo na tuweze pengine kukitolea maelezo kidogo. Mo aliandika na nukuu, anasema: wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji yeyote, mchezaji wetu yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote kama mwalimu wetu atamuhitaji kwenye kikosi chake. Tutashuka kwa kishindo, hakuna maneno mengi, lakini tupo. Maneno ya Mo hayo. Tumeona Yanga nao walikuwa wanasema kwamba watasajili mchezaji yoyote kwa sasa hivi watakayemhitaji. Haya maneno unahisi Simba bado wana uhitaji wa kuweza pengine kutafuta mchezaji ambaye anaweza kureplace nafasi ya mtu fulani?
Yes, kwamba ukiangalia kiujumla kwamba ni moja ya wawekezaji wazuri sana ambao wamekuja nchini Tanzania, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika upande wa soka la Tanzania kwa maana ya kuimprove pale ambapo alipokuwa, lakini pia analipeleka sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia Simba ambayo ya misimu kadhaa nyuma ni Simba ambayo na msimu huu tofauti kabisa.
Okay.
Simba ambayo imesheheni baadhi ya wachezaji wengi sana wa kimataifa ambao wana ubora mkubwa, lakini pia na wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika timu zao za taifa, lakini pia hata katika klabu ya Simba. Kwa maana hiyo kwamba ni kauli nzuri ambayo amezungumza bosi wa Simba, amezungumza kwamba ana uwezo wa kusajili mchezaji wa aina yoyote ambao anamhitaji mwalimu.
Okay. Yeyote anayemtaka.
Kwa maana hiyo kwamba ni option nzuri kwa mwalimu wa Simba, kwa maana ya mwalimu wa Simba kuwa na kitu kizuri, kwa maana kuchagua mchezaji ambaye anamhitaji, ambaye atakuwa na huduma nzuri kwa upande wake. Kwa sababu kumekuwa na changamoto sana kubwa kwa baadhi ya makocha wetu ambao wanakuja nchini Tanzania, kwa maana ya makocha hao huwa wanasajiliwa wachezaji kwa maana sio kwa mapenzi yao wenyewe, lakini inakuwa ni mapenzi ya baadhi ya viongozi, lakini pia na walimu ambao wamepita katika hizo vilabu.
Kwa mapenzi yao wenyewe. Ya viongozi.
Kwa maana hiyo kwamba ni kitu kizuri kwa upande wa Simba, kwa maana Seven mwalimu wa Simba atakuwa na option nzuri ya kuchagua wachezaji ambao atakuwa wanahitaji, kwa maana ya kwenda kuwatumia katika michezo mbalimbali, kwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwa upande wa kimataifa.
Hapo hapo Mpoto, kwani wakati mwalimu anamhitaji mchezaji, si lazima kuwe kuna scouting ambayo inaenda inaangalia mchezaji huyu anakuwa wa aina gani, imekuwaje, ye mwenyewe si kuna watu anawatuma kwenda kuangalia, au mtu tu anakuja kumwambia kwamba wewe umsajili fulani atakufaa kwenye hili?
Yes.
Mwalimu mwenyewe sio anakuwa ana watu ambao wanafuatilia kila siku.
Jambo hilo ni zuri, lakini pia kwa upande wetu kulikuwa na bado changamoto ilikuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu walimu wetu ambao wanakuja nchini Tanzania wamekuwa ni walimu ambao hawakai muda mrefu, kwa maana ya anakaa ndani ya miezi 6, mwaka anaondoka.
Mwaka.
Kwa maana kama mchezaji amesajili ndani ya miezi 6, kwa maana akiondoka atakuja mwalimu mwingine ambaye atakuja kukava nafasi yake, lakini atashindwa kuwatumia wachezaji wale ambao amewasajiliwa mwalimu mwingine.
Amewasajili mwalimu aliyepita.
Kwa maana hiyo kwamba itakuwa ni changamoto kwa yule mwalimu. Lakini pia kwa upande huu ambao amezungumzia Mo, ndo na maana ya kuzungumza kwamba itakuwa ni option nzuri kwa mwalimu wa Simba, kwa maana ya kuchagua wachezaji ambao anawahitaji. Na kama Kufanya vizuri ndani ya msimu unaokuja kwa maana ya kusajili wachezaji ambao anahitaji yeye na akashindwa kufanya vizuri, basi kutakuwa na changamoto kwa upande wake, sio kwa upande wa timu kama timu.
Okay. Okay.
Yes.
Haya, kila laheri, maanake tuseme kila laheri kwa kile ambacho kina kwenda hivyo na
Yes, kila laheri. Nimekuwa ni moja ya kumsifu sana Mo kwa sababu amekuwa na ile hali ya mapenzi na klabu yake, kwa maana ya japo ukichatu na uwekezaji wake ambao amewekeza, lakini pia amekuwa na mapenzi yale ya dhati kutoka moyoni, kwa sababu anakuwa na mchango ambao wa hapa na yes.
klabu yake. Ya dhati. Anaangalia mbele pia. Okay. Mwalimu, tukiachana na hilo pia, mwalimu wa Yanga Luc Eymael anarudi leo kwa ajili ya kuweza kuungana na kikosi, na tumeona hapo nyuma kulikuwa kuna matokeo ambayo pengine wengi wameshtua kuona kwamba pengine timu inaweza ikawa iko kwenye mpangilio mbaya. Niliona hata mwalimu Mkwasa naye alikuwa akilalamika wachezaji wana miili mikubwa, vitu kama hivyo. Kurudi kwa mwalimu hii leo kutua hapa pengine inaweza ikaleta mabadiliko makubwa au nini? Kwa hiyo mechi ya majaribio wapi walikwama kwa wewe unavyodhani?
Mimi nafikiri kwamba siamini kwamba ndo ujio wa mwalimu wa Yanga Luc Eymael kwamba ndo itakuwa ni moja ya sababu nzuri ya matokeo yao, kwa sababu Luc Eymael amekuja Yanga kwa nusu msimu, kwa maana ya baadhi ya michezo ambayo amecheza. Ukiangalia katika michezo ambayo amecheza bado amekuwa na matokeo sio mazuri sana, tofauti na walimu wengine, kwa sababu kabla ya Luc Eymael alikuwepo Charles Boniface Mkwasa, kwa maana ya kocha huyu ambaye alikuwa na kaimu kocha msaidizi, alikuwa alikaimu baada ya mwalimu Mwinyi Zahera kuondoka.
Okay. Kocha msaidizi alikaimu.
Kwamba ukiangalia matokeo yake ambayo alikuwa anafundisha timu ya Yanga, alikuwa na matokeo mazuri sana, kwa sababu katika michezo ambayo amecheza kuna michezo migumu sana ambayo amecheza, mechi ya Simba amecheza hapo, mechi na Mtibwa, mechi nyingi sana ambazo amecheza, kwamba ukiangalia matokeo yake alikuwa na matokeo mazuri. Kwa maana hiyo kwamba ni moja ya makocha ambao anakuwa na ubora mkubwa. Kwa maana hiyo kwamba ni sababu moja hapo ambayo anazungumza kwamba baada ya ujio wa mwalimu wa Yanga Luc Eymael kwamba atakaporejea ndani ya Tanzania kwamba wanasema kwamba atakuwa na matokeo mazuri. Mimi siamini kwa upande wangu, kwa sababu katika takwimu ambayo inaonyesha kwamba mwalimu huyu bado hakuwa na michezo mizuri, kwa sababu michezo ambayo amecheza amezidi kustruggle, amezidi kupoteza, amezidi kupata nafasi ya kutokuamini wachezaji wake ambao anawatumia.
Mazuri.
Kwa maana hiyo kwamba na ni moja sababu ambayo mpaka sasa kumekuwa na sintofahamu kwa upande wa mwalimu, kwamba kulikuwa na taarifa kwamba mpaka sasa hizi kwa nini hajafika nchini Tanzania, lakini pia kulikuwa na taarifa nyingi ambazo zinamhusisha mwalimu kwamba
Lakini hizi taarifa zilikuwa kwamba ni ndege ilikuwa
ndege, lakini kwamba na moja hapo sababu ambazo zilikuwa zimepelekea vile kwamba ni asije, kwamba katika mkataba ambao unaposaini kwamba kunakuwa na pesa ambazo zitakuwa zinakupa wewe mwalimu, kwamba pesa ya nauli ya kwenda nani na kurudia za likizo.
asije. Ilikuwa ni nini? Ya nyumbani na inakurudia, ya za likizo yani maana yake.
Kwa maana hiyo kwamba alipewa pesa ya kuendea na kurudia, ya kuendea Rwanda, ya kuendea Rwanda na kurudia hapa Tanzania, lakini yeye alipofika Rwanda akafunga safari ya kwenda Ubelgiji.
Rwanda.
Kwa maana hiyo kwamba Yanga wakasema sisi hatuwezi kutoa hela nyingine ambayo yani ipo nje ya kwa maana hiyo kwa ndo sababu moja hapo ambayo ilimfanya achelewe, lakini kwa upande wangu mimi siamini kwamba ndo atakaporejea kitakuwa ni kitu ambacho Yanga atanufaika nacho.
Okay. Tulishakupa nje ya makubaliano. Okay. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, bado tunaendelea pia katika kuhakikisha kwamba tunakupa zile taarifa ama udondozi wa michezo, lakini pia kwa taarifa nyingi nyingi. Tumeona KMC mechi kati ya Yanga amefanya vizuri mechi ya kirafiki, lakini kwa Simba akapoteza. Leo anakutana na Azam ambao na wao Azam tumeona mechi zao kadha wa kadha hapo za majaribio wamefanya vizuri, zingine hivyo hivyo, lakini asilimia kubwa wamefanya vizuri. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza ningependa kwanza kuwasifia KMC kwa jinsi ambavyo wamerejea katika ligi. Kwa maana hiyo kwamba ukiangalia ni timu ambayo imekuja kuendelea pale ilipoishia mwanzoni, kwa sababu kitu kidogo kimeenda kuibadilisha KMC. KMC ambayo ilikuwa na struggle katika kupata matokeo yake katika mzunguko wa kwanza, lakini pia katika mzunguko wa pili katika baadhi ya michezo yake tumeona imebadilika sana kwa kiwango kikubwa.
Imebadilika sana kwa sasa. Sio kwa sababu watu wachezaji wana mafuta tu mwilini sasa hivi kwamba wametoka kwenye mapumziko.
Sio, yani kwamba hata mwenyewe wanafikiria sana kwamba naamini kwamba kama KMC hawakwenda mapumziko, kwa sababu timu ambayo ilikuwepo juzi ikicheza na Yanga ni timu ambayo ilikuwa na muunganiko mkubwa, ilikuwa inafanya wanavyotaka wao, kwa maana ya wachezaji wamekuwa na instructor, kwa maana muunganiko mzuri katika timu ya KMC. Kwa maana hiyo kwamba ni kitu kizuri kwa upande wa KMC, lakini pia kwa michezo ambayo ya hivi karibuni, kwa maana ya michezo ya kujiandaa na ligi, naamini kwamba kutakuwa na baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na ubora mkubwa, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao bado viwango vyao vitazidi kuimarika mdogo mdogo, kwa kuwa wamekaa ndani ya miezi miwili na nusu bila kucheza mpira.
Okay. Ni miwili.
Kwa maana hiyo kwamba mwili unakuwa kuna vitu ambavyo vinakosekana, kwa maana walikuwa wanafanya mazoezi ya physical kwa kawaida, kwa maana kulikuwa na mengine ambayo walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo kitu ambacho kitaenda kuangalia katika mchezo wa leo, naamini kwamba mbinu za mwalimu ambazo zitakazotumika ndio kitu ambacho kitaenda kuwanufaisha baadhi ya timu hizi, kwa sababu Azam FC mwalimu wao ameweza kufika hivi karibuni, lakini pia KMC nao mwalimu wao ameweza kufika hivi karibuni.
Hawafanyi.
Kwa maana hiyo kwamba ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao utakuwa wa kuvutia, kwa sababu KMC timu ambayo imezidi kuimarika, lakini pia Azam FC nao ni timu ambayo inazidi kuimarika kwa hivi karibuni, wachezaji wake wamekuwa na ubora mkubwa, lakini KMC nao wachezaji wake ambao wamesajiliwa msimu huu, naamini kwamba ni wachezaji ambao walikuwa na ubora mkubwa, lakini kuna kitu ambacho walikikosa baadhi ya vitu ambavyo msimu ulipoanza. Kwa maana hiyo kwamba msimu unapozidi kuendelea vitu vinazidi kuongezeka, vinazidi kuongezeka, na KMC ambao naamini kwamba kama atazidi kwa hivi, naamini hata katika ligi ataweza kufanya vizuri na atasalia katika ligi kuu.
Kuongezeka. Atafanya vizuri. Haya, mimi naweza kusema KMC wako vizuri zaidi kwa sasa hivi. Sijui ni kwa sababu tu watu walikuwa akili zao zimepoa katika kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi hivi na vile, lakini sijui. Lakini muona Molinga ana kilo 60 na 160 kweli. Haya. Tukizungumza tukiachana na hilo pia ambalo tayari umelitolea ufafanuzi ama umechangia kuhusiana na mechi ya leo. TFF imewaonya timu ya Yanga na Simba kwa mechi za kirafiki ambazo zimekuwa zimechezwa hapa karibuni kwamba wakati hawazingatii miongozo iliyotolewa na serikali, pengine wakati wa kucheza zile mechi mashabiki wanaingia hamna distance, wengine hawavai barakoa na vitu kama hivyo. Wewe unaona nini? Pengine kweli miongozo haifuatwi au kuna namna ambavyo unaweza ukashauri ili tuweze kucheza michezo hii kwa usalama?
Kwanza taarifa hii kwamba sio kwa upande wa Simba na Yanga peke yake.
Mechi ambazo zimeonekana hivi karibuni.
Ni mechi zote za kirafiki ambazo zimechezwa hivi karibuni, kwa sababu kuna mchezo wa Namungo na Ndanda umecheza Mtwara na Ngwanda pale.
Mtwara.
Ni mchezo ambao ulikuwa na mashabiki wengi sana ambao wameingia katika mchezo ule, lakini pia ukiangalia katika mchezo wa Transcamp na Azam FC katika uwanja wa Chamazi, yes, kulikuwa na mashabiki wengi ambao walijitokeza katika uwanja wa Uhuru, KMC na Yanga, mashabiki walijitokeza, lakini pia hata mchezo wa juzi ambao ndo yani kwamba ndo taarifa ambayo imepelekea mchezo wa Simba na KMC.
Chamazi. Okay. Na Yanga. Imepelekea kutoa onyo. KMC.
Ni moja ya sababu ambazo zimepelekea, kwa sababu baada ya janga la corona kwamba kumekuwa na taarifa kwamba lazima kila mtu achukue tahadhari kwa ajili ya kujikinga na hili gonjwa, kwa maana ya bado limeisha, lakini sio kwa kiwango kikubwa ambacho kila mtu
Maambukizi yamepungua tunasema.
yamepungua, lakini sio kwa kila mtu ajiachie tena, kwamba lazima tuchukue tahadhari.
Ajiachie.
Na kikubwa ambacho amekiona TFF kwamba lazima tuchukue tahadhari na michezo hii kama ikiendelea, lazima ukachukue kibali ambacho kitatoka katika TFF, kwa maana ya TFF ndo atakupa ruksa ya kucheza mchezo wake, na pia na kutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vinaweza kudhibiti kidogo kile, yani vitu vile ambavyo vinakuwa vinapelekea mjumuiko wa watu wengi, kwa maana ya distance lazima zitakuwepo, lakini pia maji tiririka nini na vitu kama hivyo.
Mjumuiko wengi. Okay. Haya, mtazamaji, tukiachana na habari hizo, hapa tulikuwa tukigusia gusia nyumbani, pengine kwa zile ambazo ziko kwenye nani kubwa sana, tuseme gumzo, zilizopo kwenye gumzo, lakini hivi sasa tunaweza tukahamia sasa katika upande wa mechi na michezo mingine ughaibuni huko Ulaya, sawa ambapo ughaibuni bwana, au unaweza kusema michezo ya nje huko Ulaya huko, bado mambo nako yanaendelea, ambapo tunajua kabisa kwamba kuna wachezaji ambao wanaangaliwa kwa jicho moja ama jingine, lakini pia kwa sasa hivi kuna wachezaji ambao msimu wa kiangazi wataondoka.
Yes. Ulaya huko
Sasa Adama Traore amepewa ushauri na kocha wake wa zamani, sawa, wa Middlesbrough ambaye bwana Tony, sawa, Kwa hiyo amempa ushauri kwamba endapo kama Traore hatojali anapaswa kutulia Wolves pale pale kwa msimu ujao ili kujiweka vizuri zaidi, kuimarika kiuchezaji na kupata uhakika wa namba pale kwa Nuno, sawa, Nuno Santo ambaye pia kwa kuwa inaaminika kwamba kiwango chake bado, ila kama atakimbilia Liverpool maana yake kule kuna wachezaji ambao wapo wazuri na bado wako benchi, kwa hiyo na yeye kiwango chake kitakuwa hakitopanda, ina maana hatopata nafasi.
wa Middlesbrough. Yes. Nuno Santo.
Adam Traore kwa unavyomfahamu, kweli akienda Liverpool atakosa Namba?
Yes, ni ushauri mzuri kwa sababu ni mwalimu ambaye anamfahamu mchezaji huyo kwa sababu ameshaifanya naye kazi. Lakini pia ukimwangalia Adama Traore ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya Wolverhampton kwa hivi karibuni. Amekuwa akitumika sana mwalimu Nuno Santo kwa sababu amekuwa na ile hali ya kupambana. Ukimwangalia weight yake ni weight kubwa, lakini pia japo ya weight kuwa nzito, lakini kwamba amekuwa na ile kasi, amekuwa na hati nzuri, amekuwa na impact nzuri katika timu yake. Kwa maana hiyo kwamba amekuwa na mchango mkubwa katika timu hiyo. Lakini pia ukiangalia katika upande wa Liverpool kwamba naamini kwamba kama akipata nafasi ya kwenda Liverpool, naamini kwamba sioni kama nafasi yake itakuwepo kwa sababu Liverpool ni moja klabu ambayo imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wana ubora mkubwa.
Kuna kina Shaqiri pale wapo nje tu.
Yes, wamekuwa wakina Shaqiri, wakina Origi wapo nje, lakini kwamba japo amekuwa na ubora mkubwa, lakini nafasi ambayo anaipata sio sahihi kwa kipindi hichi cha karibuni, kwa sababu kumekuwa na ule utatu wa Mohamed Salah, wakina Sadio Mane, wakina Robert Firmino.
Salah, Mane na
Kwa maana hiyo kwamba ni wachezaji ambao wamekuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji wao watatu, kwa maana kwamba hata kama mchezaji mwingine akiongezeka, naamini kwamba kutakuwa na nafasi chache kabisa, kwa sababu kumekuwa na mchezaji ambaye amesajiliwa hivi karibuni Minamino, kwamba ni mchezaji ambaye tangu amesajiliwa hakuwa na nafasi ya kudumu.
lazima afanye kazi ya ziada. Minamino ya.
Amekuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi ya kuingia katika dakika za mwishoni.
Za mwisho au za mwanzo lakini anatoka.
Kwa maana hiyo yes, yeah. Kwa bado kama nafasi hiyo kwamba atafanikiwa kusalia ndani ya klabu ya Wolverhampton ni kwamba ni kitu kizuri na kitakuwa ni option kwa upande wake, kwa sababu anapata nafasi ya kucheza.
Okay. Haya, wakati michezo ikiwa inaendelea, tukisalia hapo hapo katika dimba la Anfield ambapo mchezo kati ya Everton na Liverpool sasa itapigwa katika dimba la Goodison Park nyumbani kwa Everton tarehe 21 Juni. Sawa eh? Pia Liverpool wamepata ruhusa ya kucheza michezo yao yote iliyobakia hapo nyumbani, lakini pia katika dimba la kwao hapo hapo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwao pia kufanya vizuri. Ehe. Wakati huo pia tukitoka hapo, Kylian Mbappe kutoka PSG, yeye inaripotiwa kuwa tayari Kylian Mbappe PSG wako tayari, inaripotiwa kuwa wako tayari kumpa Kylian Mbappe ongezeko kubwa la malipo na kuweka kiwango cha mapato kumweka kiwango cha mapato nani? Neymar. Ina maana Neymar atakuwa yuko chini ya zaidi ya nani?
Neymar.
Ya Mbappe kwenye mapato.
Yeah. Unajua kwa hivi karibuni kwamba Mbappe amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na heshima kubwa sana ndani ya klabu ya PSG kwa sababu ya mchango wake ambao anautoa, lakini pia ukiangalia umri wake amekuwa ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, lakini amekuwa na takwimu nzuri, amekuwa na namba nzuri katika mabao, lakini pia hata assist ambazo ametoa. Kwa hiyo naamini kwamba PSG wana kitu ambacho wanachokifanya wao kwamba ni kumfanya mchezaji ambaye ni mdogo awe mkubwa zaidi kwa klabu, kwa sababu kumekuwa na wachezaji wengi sana ambao walitoka ndani ya klabu ya PSG ambao walitoka bila ya kuongeza mikataba, kwa maana waliondoka pale bure. Ukimwangalia mtu kama Blaise Matuidi aliondoka pale kwenda katika klabu ya Juventus, lakini pia ukimwangalia mtu kama Rabiot alitoka ndani ya klabu ile kwenda katika klabu ya Juventus kwa bei, yani kwa maana ya bure kabisa.
Okay.
Kwa maana kwamba kitu ambacho anachokifanya PSG kwamba kumfanya Mbappe awe ni mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye wanamthamini kwa sababu mchango wake ambao ameutoa ndani ya klabu hiyo na mafanikio ambayo ameyapata kwa hivi karibuni. Kwa maana hiyo kwamba PSG wanafanya kitu kizuri na kitu bora zaidi, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye kwanza ukimwangalia majeraha yake si mchezaji ambaye anapata majeraha mara kwa mara tofauti na wachezaji wengine.
Okay.
Ukimwangalia Neymar amekuwa ni mchezaji ambaye anapata majeraha hapa na hapa, amekuwa atumiki sana. Ukimwangalia mtu kama Edinson Cavani atumiki sana kwa sababu ya majeraha yake, lakini Mbappe ni mchezaji ambaye amekuwa bado anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora. Naamini ndani ya misimu kadhaa ya mbele ni mchezaji ambaye naamini hata Ballon d'Or anaweza akachukua.
Okay. Haya, mtazamaji, tukiwa tunahitimisha hapo, kuna ripoti pia imetoka kwa bosi wa Liverpool, Jurgen Klopp, ambaye anasema kwamba kila mara anakuwa na akiapa kwamba wachezaji wake Mohamed Salah pamoja na Andrew Robertson kwamba wako bora maradufu ya awali mara baada ya timu hiyo kutafakari mechi ambayo wamecheza ya kirafiki hapo nyuma kidogo.
Ya kirafiki.
Lakini nachotaka niseme hili swala, je, ni kweli uwezo unaweza kuwa bora maradufu kwa sababu ya corona?
Ndio maana
Corona wametoka kwenye kipindi kigumu cha corona na tumeona wenzetu tulivyoathiri zaidi. Hii ikoje?
Ndio maana mwanzoni kabisa nilizungumzia kwa upande wa Tanzania, kwa maana ya ligi itakaporejea, naamini kwamba kutakuwa na wachezaji ambao wana viwango vya mwendelezo, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao viwango vyao vitakuwa vimedrop.
Vitashuka. Okay.
Kwa maana hiyo kwamba kwa Mohamed Salah na Robertson ni wachezaji ambao mwalimu mwenyewe ameshuhudia kwamba ni wachezaji ambao wamezidi kuimarika maradufu ambapo kama alivyokuwa awali.
Okay. Leo pia Ureno michezo inaanza, kama ligi inarejea tena mtazamaji Ureno, na tayari kutakuwa kuna michezo mitatu.
Yes, kwamba
Porto atakuwa na Maritimo watakuwa wanaumana pale, lakini Benfica pia atacheza siku ya leo. Kwa hiyo burudani zinarudi sasa. Lakini tukimaliza na habari ya mwisho kabisa ni kwamba mchezaji wa Man City wamegomea kupunguza Man City, niseme timu sio mchezaji, kumlazi.
Timu.
Man City wamegomea kupunguza thamani ya winga wao Sane baada ya kufanya mazungumzo zaidi na Bayern Munich. Sasa punguzo ambalo mara kwanza walisema litakuwa ni paundi milioni 62, na Bayern walikuwa na paundi milioni 36. Kwa hiyo Sane bado kuna ule mvutano kwamba aende asiende, punguzo hataki kupunguzwa. Sane anasalia Man City au anaenda Bayern Munich? Sisi hatujui, lakini endelea tu kutufuatilia mtazamaji wa Jamvi Online TV ili mradi mambo yaweze kuwa mazuri.
Hatujui.
Kesho tena pia tutakuwepo katika kimichezo zaidi na mambo kama hayo. Mimi naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, nilikuwa na mwenzangu Mpoto JR. Ama kwa hakika tunarudi kwenye ligi sasa.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwepo sana.
Mambo mengi yatakuwepo.
Mambo mengi yatakuwepo, tunaamini hivyo.
Yes.
Tukushukuru sana, lakini asante pia kwa Santro nyuma ya kamera, mambo yamekuwa mazuri sana. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.